Someone was saying, mademu wa Kenya wakienda Gulf, oh, wanaanza kulala na wadosi ndio wapate favors, na wakipatwa na Waiguru wanauawa.
Yeah, I've had cases where people are being forced by their bosses to sleep with them. But for my case, it was not like that. I was outside. It was a relationship. We dated. Yeah, sisi tulikuwa tu, we fell in love.
You fell in love.
Yeah.
Okay.
So there's nothing like ati ilikuwa boss wangu or something. I was not forced. Yeah.
In terms of being romantic, how would you compare African men, typical Kenyan men na wenzetu wa rangi nyeupe?
Najua wataniingilia, but I highly recommend white men. Our Kenyan men, I love you so much. You are good people, but
Getting pregnant in the Gulf countries is one of the topics that is feared most by ladies from Kenya or Africa who are working in the Gulf states. Na mojawapo ya vitu ambavyo vinaogopewa ni kwamba, je, nikipata ujauzito katika nchi hii nitaweza kumrudisha mtoto wangu nyumbani? Usijali, leo tuna jibu ya hili swali. Tuna mgeni maalum. Mgeni huyu anaitwa Leah na atatuelewesha jinsi gani yeye alitoboa kuja Kenya na mtoto wake ambaye baba yake ni Mwarabu ama ana asili ya Kiarabu. Mgeni huyu atatufunza vitu kibao sana. Kama hauja subscribe kwa hii channel, kimbia pale YouTube, search Alfajiri Digital Space na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujifunza vitu pindi tunapoleta wageni wapya kila wiki.
My name is Leah Sirah. Ama Mama Alea, ama Mama Wambo. Yeah.
How is Wambo?
Wambo is good.
Okay.
She's doing great.
Okay.
Yeah.
How do you feel like being a mother?
Being a mother is good. It's a very good journey. Yani inanifunza a lot. Sometimes it's overwhelming. Iko tu sawa. Siwezi complain.
Okay.
Yeah.
And how do you balance maybe motherhood na muziki? Najua wewe ni mwanamuziki pia.
Oh yeah. So tunaweza sema nimekuwa nje kidogo ya muziki for now. Like the last video ya music I did ilikuwa February last year, but sahii niko tayari kurudi kwa studio.
Okay.
Yes.
And maybe I ask you this final question. How is life after coming back from the Gulf?
Amazing. You guys have been seeing me, for those who know me. My life is imekuwa tu sawa. I can't complain kabisa. God amekuwa na sisi. Yeah.
Would you say that kuishi kwako in the Gulf state, utatuambia ni nchi gani baadaye, but would you say that maisha yako huko Gulf ilikuwa for the better ama for worse?
For better.
Okay.
Naweza sema hivyo.
Okay.
Yeah.
Well, kwa mtu mwenye hajawahi kukuona siku nyingine ama kwa mtu mwenye amekuona na amekuona na mtoto wa rangi tofauti kidogo na sisi I can say that way.
Yeah.
Utatuambia story ya mtoi na every other thing. First of all, naweza kuambia tu feel comfortable, feel free.
Yeah. Yeah.
Sisi hapa huwa tuna enjoy sana kusikia stories za watu for the sake of inspiration.
Thank you.
Na pia wakati unakuja kutuelezea stories za Gulf, utakuwa unapea inspiration mademu wengi sana wa Kenya wenye wako Gulf, wanajitafutia maisha. So feel free na mimi nitakupeleka tu moja kwa moja maybe in a minute. Hebu tueleweshe huyu Leah ni nani, anatokea wapi, amezaliwa wapi, how was your childhood in general, faster faster, kabla tukuje kufika hii sehemu ya wewe kuondoka Kenya na kwenda Gulf.
Okay. Leah Sirah ni msichana amezaliwa huko Nyandarua. Mimi kwetu ni huko Nyandarua, Olkarau. Yeah, Kalou, yes.
So nikasomea hapo Kijabe Primary, then kidogo Mai Mahiu Girls College, kaenda huko Kitale, haso haso kidogo Nakuru, then ndio nikaenda Gulf, and then now I'm back and I'm in Nairobi.
Okay.
Yeah.
Hapa kwa Gulf sasa ndio kuna hadithi. So many people go to the Gulf states for different reasons.
True.
Why did you go to the Gulf? How did you go to the Gulf? How easy was the process?
Okay. For me, going to Gulf back then ilikuwa easy kidogo juu sahii kuna cost. Back then ilikuwanga free. So me, the first time I went to Gulf ilikuwa for free. Niliendanga Gulf for free. Yeah, so it was very easy for me to go there. Yeah.
Ukisema for free, labda unaweza kuwa unachanganya mtu kidogo, mtu labda mwenye anataka kwenda Gulf. Ukisema for free unamaanisha watu wenye wanalipa saizi wanalipia nini?
Like sahii unapata watu wanaitishwa commission, unafaa ukuwe na passport. Back then ulikuwa unalipiwa kila kitu hadi passport unatafutiwa.
Okay.
But sasa hivi mambo imesha change.
Okay.
Yeah.
Well, fast forward. Tell us about your first one year in the Gulf. Ulienda nchi gani na ulikuwa unafanya nini specifically?
Oh.
And how different was life from life yako ya hapa Kenya maybe?
Okay, the first time hata sikumaliza one year. I went there for 9 months. The first time nilienda Saudi Arabia for the first time na nilikaa huko for 9 months. In these 9 months life was, inaweza sema tu ilikuwa fair. Very fair. Siwezi danganyana. Life ilikuwa fair. I worked in one house na mi sikuona ubaya huko. Ni ile tu, to be honest, nilikuwa tu na miss home. I've never been away from home all for hizo siku zote. The family was good. Ni ile tu kumiss home. Plus back then nilikuwa around, I think I was 23. So nilikuwa naona niko na tu pesa pesa. And then the family was good such that hata nikiwaambia nataka kwenda home hawana shida kabisa. Wako, "Oh, you want to go home? Okay, book your flight." And that's how I came back.
Oh.
So mi siwezi sema Saudi I experienced any kind of hardships or yeah.
Oh, so you ulikuwa unafanya kazi gani specifically? Na contract ilikuwa ya miezi 9?
Was Contract ilikuwa ya 2 years. Actually, you are supposed to finish the 2 years, but juu mi nilikuwa kwa familia mzuri, nikamwambia nataka kwenda home na wakaniruhusu. Kuna familia zingine ukiwaambia unataka kwenda home watakataa mpaka umalize hizo 2 years. So mi ni ile tu ni bahati tu, tuseme ni bahati tu ndio nilipata, ndio nikaweza kurudi home before contract iishe.
We have so many stories za Saudi Arabia zenye tunazisikia na zingine mimi personally nimezifanyia interview. Some girls wanasema, "Oh, ni aje, I was in Saudi Arabia nikateseka ikakuwa hivi hivi." From time yako yenye umeinteract na maisha ya Saudi Arabia, what do you think can be the reason to why maybe some people suffer in Saudi Arabia? Is it that these people labda wako na kiburi ama ni maybe bosses ni wabaya or some kind of?
Yeah, sometimes for sure kuna bad bosses out there. Sometimes unaweza pata mtu aliangukia tu familia mbaya, wanaku overwork, wanakumistreat. Huko nje kumistreatiwa ni kitu rahisi sana, ni kitu common. Most of Arabs don't treat the black peoples well. So sometimes unapatanga they mistreat you, and sometimes also unapata kuna mtu amepata familia mzuri but anakuwa kiburi. Hata hapa Kenya ukiwa a house girl unafaa tu kukua unajua huyu ni boss wako, unamrespect, yani just follow the rules, be kuwa tu humble na una survive your 2 years, unafanya kazi na unarudi home. Yeah.
Haha. Mimi nimewahi kukuona kwa one of your social media posts ukikuwa tofauti kidogo na some other ladies ambao wanafanya kazi in the Gulf states. So you seemed like you look like somebody mwenye ulikuwa una enjoy life. I think I saw you swimming somewhere.
Oh.
Where did you go after getting out of Saudi Arabia, and ni nchi gani hii ulienda penye kulikuwa na such like freedom?
Oh, now that was in Lebanon. Sijui kabisa uliniona kwa video gani, because there was a video I was in swimming with my boss and there was a video I was nikiwa nje sasa when I was outside work. Yani,
Let's talk of swimming with your boss.
yeah.
How good are these bosses mpaka unaweza swim now?
Imagine they are just friendly. I'm telling you, huku nje, unaona venye unajibeba, hivyo tu ndio mtu atakubeba. They'll treat you how you treat yourself, ama venye unajibeba, hivyo tu venye nimesema. If you respect them, do your work. Ako na reason gani ya kukumistreat? Like, huyu mtu alikuleta kwake umsaidie kazi. Alikuwa na haja na wewe ndio akulete kwake, si ndio? Mbona basi akuje akutese? Ukimpatia kenye alikuleta ufanye, these people will be good to you. Yeah, me, I used to go for swimming with my boss and the kids, of course, with the kids. Juu I was taking care of two girls.
The boss wa kiume ama wa kike?
Ni mama, the mother of the kids.
Oh.
Yeah.
Let's talk of you and your child. Kwa videos ambazo tumekuwa tunaona ama tumekuwa tunasikia pia mtu akienda kufanya kazi kwa nchi za Kiarabu akipata mtoto, sasa mtoto kuja Kenya, kurudi Kenya inakuwa ngumu. Na mi nakuona hapa wewe una mtoto na uko Kenya. Tell us a bit about how did it happen? How did it happen mpaka your situation ikawezekana?
Okay. Like kukuja na mtoto Kenya, for me it was a bit different because nilikuja nikiwa expectant. I was pregnant, so it was not so hard. But again, you must have like an agreement with the father of the kid. The father of the kid ako na power ya kukukataza kutoka na mtoto wake huko, na pia mkiagree bado unaweza toka na yeye huko. So issue huwa inatokea kama baba mtoto ako na shida. Kama baba mtoto ako na shida, huwezi toa mtoto kwao. Yeah.
Leah, kwa mitandao mi niliona siku nyingine mtu amekuposti na kuhusiana na hiyo story ya wewe na mtoto, labda una mtoto wa Kiarabu hivi.
Huh.
Then some people were like asking, or had this concern kwamba some ladies unafika huko wanapata ball out of being maybe desperate, ama some people wanapata ball out of being inakuwa forced, wanakuwa kwa forceful situations, na kuna kwa pia na kwa comments kuna dhana ya kwamba some ladies go to the Gulf wanalala na bosses, wengine wakipatwa wanauawa, wengine wakisurvive, inakuwa hivyo. Maybe how would you react about such like statements, and how does it relate to your situation?
Oh yeah. Yeah. Sana sana kwanza huko Saudi Arabia inakuanga ni ngumu sana mtu kukuwa na uhusiano na mtu. But you see, in my case, nimekwambia pale Lebanon, that is where I got pregnant. I was outside work. So like niko kama freelancer but without papers. I don't know if you are getting it.
Ulikuwa Kemboi.
Yeah, exactly. So it's not like, okay, sorry, rudia question tena.
Some people claim, especially from the post, I saw this post in a certain guy's social media platforms. Someone was saying, mademu wa Kenya wakienda Gulf, oh, wanaanza kulala na wadosi ndio wapate favors, na wakipatwa na Waiguru wanauawa. Unapata oh, mwingine anasema oh, kuna wengine wanafanya hivi kwa sababu wako desperate. Oh, unapata mwingine anasema kuna wengine wanafanya hivi because hawakuwa na otherwise, Waiguru waliforce.
Oh.
Sasa mtu akauliza, ama mimi nauliza, situation yako sasa ya wewe kukuwa na mtoto in relation to hizi comments za maoni ya watu wa namna hii, situation yako inakutanaje na hizi comments?
Okay. Okay, let me make this clear. Like my situation, me, I was not, in fact, nyumba zote nimeshaifanya kazi, I never had a man as a boss. Nilikuwa tunafanya nyumba za wanawake. I've told you that before. So Yeah, I've had cases where people are being forced by their bosses to sleep with them. But for my case, it was not like that. I was outside. It was a relationship. We dated. Yeah, sisi tulikuwa tu, we fell in love.
You fell in love.
Yeah.
Okay.
So there's nothing like ati ilikuwa boss wangu or something. I was not forced. Yeah.
In terms of being romantic, how would you compare African men, typical Kenyan men na wenzetu wa rangi nyeupe?
Najua wataniingilia, but I highly recommend white men. Our Kenyan men, I love you so much. You are good people, but so unfortunately, I never met a good Kenyan before.
Okay.
Yeah, so I highly recommend white men. Najua wataniingilia.
Okay. Are you still dating your person, your baba mtoto?
Acha niseme, I'm not married, but we are doing co-parenting.
Or are you married? Okay. Are you still dating?
Yeah, we are doing hapo kidogo ni ngumu, but you just know we are doing co-parenting well.
Okay.
Yeah.
Unajua society inachukulia watu tofauti sana, especially ukikuwa a lady, a Kenyan lady mwenye una mtoto wa asili tofauti. I think you've heard or seen these things. Kufika hivi watu wakikuona na mtoto mwenye kidogo anakaa mtoto si Mwafrika, watu na bla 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 bla. How was the response of your family towards wewe kuwa na mtoto wa Kiarabu, your family, your siblings, your neighbors, your friends? What was the response ya wewe kukuwa na mtoto kutoka a different origin away from Africa?
Okay, in my family kidogo they are not hao watu wa kubother too much. So they didn't take it as a bad thing. Wako too normal. They treat us like normal people. Like venye tu my sister anaweza kuwa na a child or my cousin, they treat us just the same. Hakuna siku nishaiona ubaguzi or something.
Okay.
Yeah.
Well, sawa. I'll not dig deep into that. Wakati uko Gulf, eh? Najua umekuwa na a proper experience ya how things operate. Kuna situation nyingi sana zenye mi huona unapata, for example, in this channel there is a lady, a certain lady alifanya kazi for some years na akakuwa na support the husband with some money, alafu after some time huyu jamaa akamtoka na akamwambia anataka dem mwenye ako serious. What is your take towards ladies who are working in the Gulf alafu they are supporting their spouses who are still in Kenya? Do you feel like it's a good idea ama unaona ni kama hapa ni kuchemsha?
Okay. For me, it's not a good idea.
Why not?
Siwezi support mtu. Team Gulf, if you're watching this, you know what the hard work that we do outside there. It's not easy for you to take your money to support your spouse. Like, so you just save your money. 2 years is not a lot. If you want to buy a land, just save your money. Utarudi tu Kenya and you can do your investments when you are here. Ukiwa Kenya. Si kutumia mtu pesa kufanyia hiyo mambo.
Okay.
Alafu unakuja huku unapata ulioshwa. You should not do that.
Okay. There is a certain trend that I've been observing kwa interviews na scenarios zote za watu mademu wenye wako Gulf, and my observation has been mademu wengi wenye wanaenda job Gulf, especially wenye wana exceed 2 years, unapata mdemu anakaa Gulf, then after some time unaanza kuona anaanza kuwekaweka rainbow, anaanza kuwekaweka rainbow kwa account yake, anaanza kutoa suggestions kwamba I'm really moving from this side to the other side.
Yeah.
I now want ladies. I know a few of them, some of them are my friends. Mdemu anasema I want to be, yeah, nataka kwenda ile timu nyingine. What would you comment on that in terms of what makes people change? Is it loneliness? Ama Is it just pressure? Nini inaweza kuwa ndio shida?
Honestly, that is a very hard question for me to answer because mimi sija experience such. Okay, yes, I see those ladies, but mi siwezi jua kwa nini wanafanya hivyo. Aki siwezi jua.
Is it lonely over there?
Maybe ni peer pressure because maybe they go out there and they get this exposure. Some of them maybe when they don't know these things, ni ile tu peer pressure. I don't know.
Okay.
That's a hard question for me to answer.
Well, before we get to the point of how you got back to this country,
Yeah.
kuna huyu demu anataka kwenda Saudi Arabia, anataka kwenda Gulf sasa, na anajipanga, maybe ana prepare papers zake. One straight piece of advice that you could tell this person ni nini wakati anataka kutoka?
Naweza mwambia aende Gulf na aende akiwa ameamua kufanya kazi because for sure huko ni kazi watu wanaenda kufanya. Asitoke Kenya akifikiria ati unaenda kuokota pesa ama you'll get easy money. There's no easy money there out there. Ni kazi utafanya ndio upate hiyo do. So if you're not ready to work, usitoke Kenya. And another thing, you can change your life by making that decision. Usikubali pia kuteseka Kenya. You can try. Na usiogope na watu wenye wanasema huko nje watu wanateseka. We have seen a lot of people wenye wametry their chances, wanaenda huko nje na wanarudi Kenya with something. They are changing their lives. Wengine wanajenga. Yeah. Just try. Yeah.
Out of 10, how much would you give in terms of recommendation kwa mtu ambaye anataka kwenda Gulf out of 10?
10 out of 10.
Okay.
There's nothing to fear.
Okay.
Hizo story mingi mingi za ati oh, watu wanauliwa nini, being mistreated ni kama 1%. Na hiyo 1% you'll be mistreated sana sana kama we mwenyewe you're not doing the right thing. I don't think there's somebody who will sponsor you akutoe Kenya akiwa anataka kukupeleka huko kukutesa. They will sponsor you utoke Kenya juu anataka mtu wa kumsaidia. So na wewe ukifika hapo you should msaidia juu failure to that atakasirika. And that's where makasiriko inatokanga, maybe unapata saa ameanza kukumistreat.
The biggest lesson that you got for the time that you ulikuwa in the Gulf states kutafuta maisha, what is the biggest lesson that you got yenye haungewahi pata kama haungeenda?
The biggest lesson that I learned about life,
About life in general.
about life in general. Okay, nitasema nini sasa? The biggest lesson is that people will treat you how you treat yourself. Venye unajirepresent, it's the same way watu watakutreat hivyo venye umejibeba. And hard work also pays.
What is this lowest moment that you ever got wakati ulikuwa Gulf? This moment yenye ilifanya kidogo uone, I want to give up.
There was a time when I gave up. Actually, I never said this before. The lowest moment, it's the time that I lost my money in Kenya. In a certain bank that si vizuri kuitaja hapa. I lost savings a whole year. That time, that's when I got depressed, and that what led me to kutoka hadi nje actually. That was one of the lowest moments that nili experience nikiwa huko. Because you find umepoteza do, unaambia watu like, let me go home, follow up on this, but wanafikiria tu unawadanganya. Ilikuwa very hard for me. Hiyo time ilikuwa mbaya sana.
For the sake of learning, without mentioning the bank, would you mind telling us what really happened so that somebody can learn from your situation and not make the same mistake?
Yeah, what happened actually was I was using the apps, the online app. Yeah, in Lebanon, sahii nasikia kuna Safaricom, but mi nikiwa huko hakukuwa na network ya Safaricom. So ulikuwa unapata For you to be able to use your, to make transactions, you must do them online where you don't have to use your SIM card. So you are using internet. So sorry, so hapo ndo nilikuwa, I think hapo ndo mambo iliendea vibaya. Online banking kidogo ni mbaya. So
So like ni bank ilikukon, ni mtu alikukon hapa katikati, ama what really happened?
I think ni sijuangi ama ni bank ama ni mtu, si mtu. It was a collaboration between bank na Safaricom. So unajua venye huwa wana swipe hizo lines. Watu wa Safaricom ama I don't know those con people, wakiona line yako haina network for long na pesa inaingianga tu kuingia kuingia. So those people ndio huwa wana swipe line yako. So it's advisable usifanye online banking.
Oh, ni ile namba nyingine ile ya 072 ndio pesa ilipotelea.
Kama 070 0726. Mine was 0726.
Okay.
Yeah. So mtu ana swipe, actually unapata hadi WhatsApp. So mtu anatumia namba yangu na WhatsApp, si mimi, but it's a different person using my number.
Oh, so mtu alitumia.
But the number is registered under me.
Oh.
So hata nikienda kufollow up hiyo kesi, bank itaniambia, "But we can see this is your number. You made the withdrawals, this is your number." But the person who is doing that is not me. Yeah.
So hivyo ndio Safaricom wakakutoka.
Sasa mi sijui kama ni Safaricom ama
Like walikana hiyo story. Walijidistance from that case.
yeah.
Okay. What do you think is the best way ya kusave do kwa mtu mwenye ako Gulf? Mahali penye unaweza save pesa ama vile unaweza save pesa yako vizuri na ikuwe safe until you finish your thing and come and find it.
Hizi countries zingine it's okay juu kuna network ya Safaricom. But ukiwa Lebanon, I can't advise because mimi nilioshwa. I was doing online banking.
Ulipigwa mosho mmoja.
So I can't advise the best way. But hizi countries zingine ziko sawa as long as kuna network ya Safaricom, as long as line yako haiko mteja, it's safe.
Okay.
But if you don't have the internet, the network, the Safaricom network, kidogo kuna risk.
Okay. Uko Lebanon, uko kwa relationship, you are dating, life is moving.
Yeah.
Why did you come back home? What happened?
Oh,
How did you get back to the Republic of Kenya?
kulikuwa na vita Lebanon. So we were evacuated by our government.
Okay. So ni vita ilikukimbiza.
Yes.
Kama si vita kutokea, you would come.
Okay, ili happen like nilikuwa tu bado na plans za kukuja, yes, because ilikuwa already 2 years. Mi miss home nikiwa huko nje. Anybody akiwa huko nje wana miss home. So I had plans to come back, but hizi plans zangu zilifikania pamoja na vita. So yeah, vita sana sana ndio ilifanya.
Okay. Ah, ni sawa. Mimi nimeuliza maswali mpaka nimemaliza. Nimeuliza maswali mpaka nimefika mwisho.
Yeah.
Swali yangu tu ya mwisho. Swali yangu ya mwisho inakaa kizushi kidogo. Would you mind teaching maybe your daughter Kiarabu sometime akikuwa mkubwa?
Of course, I will love to teach her.
Okay.
Not only Arabic. Naweza taka kumfunza many languages.
Okay.
English, Arabic, Chinese, Spanish. Yeah, all of them.
What is this thing that people think you are and you are not? From social media and any yeah.
Oh, from social media. I actually don't know what people think about me huko social media. Hiyo unless muniambie, but mimi sijui. Me, I am who I am. I'm just a humble girl. Maybe if you mistake, watu who mistake wanafikiria maybe niko na maringo, something. I don't know.
Okay.
Hizo zote zenye mnafikiria. Me, I'm just a cool, humble girl.
Okay.
Mi sinanga mambo.
Oh, ni sawa. Thank you so much for your time. My name is Majani Chezo, and this is the Alfajiri Sorry. This is Alfajiri Digital Space, and our guest here is
Leah Sirah.
You can also welcome people to follow you on your platforms.
Yeah.
You can tell us your handles so that our followers can also follow you.
So on YouTube, my name is Leah Sirah. On TikTok, Leah Sirah. Instagram, Leah Sirah. Facebook, Leah Waithera.
Okay.
Thank you.
Kwa nini Facebook ukaamua kuwa Waithera?
Nitai change.
Okay.
Yeah.
Haya, thank you so much for your time.
Yeah.
Until next time. Eh?
Thank you.